CAG ni chombo cha serikali kilichopewa mamlaka ya kudhibiti na kufanya ukaguzi wa hesabu mbalimbali katika sekta za umma kwa mujibu wa sheria. Kyela ni halmashauri pekee ambayo imepata hati yenye mashaka katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mwaka wa fedha 2015-16 kati ya halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya. Akiwasilisha ripoti hiyo, mkaguzi mkuu wa CAG mkoa wa Mbeya Gwamaka Mwakosi amebainisha baadhi ya makosa yaliyosababisha halmashauri hiyo kupata hati yenye mashaka.
Pia kwa kuna malipo yaliyofanyika kutumia hati tatu, yani payment voucher tofauti kwa kiambata kimoja milioni 35. Malipo ya mishahara na makato kiasi cha milioni 226 yalilipwa kwa watumishi waliostaafu, waliofariki au kuacha kazi.
Amos Gabriel Makalla ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Akizungumza na watendaji na madiwani wa halmashauri hiyo, amewataka kufanya kazi kwa ushirikiano na kuhakikisha wanasimamia vizuri mali za umma.
Mwe wamoja kuibua hoja au kudhibiti hoja au kupambana na ufisadi isiwe ni hoja ya chama fulani, iwe za kwenu wote kwa maslahi ya watu wenu waliowachagua.
Lakini je, nini mikakati ya uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo ili kudhibiti hali hiyo?
Tulishajipanga na kuiagiza idara ya fedha kwamba pawepo na watu maalum ambao watasimamia utunzaji wa nyaraka zinazohusiana na malipo, na tayari utekelezaji umeshaanza. Ni makusudio yetu na matarajio yetu kwamba mwaka wa fedha huu ambao tutakaguliwa tena, makosa hayo hayawezi kujitokeza kwa mapana yale ambayo yalizoeleka kujitokeza.
Wananchi wanazungumziaje hati hiyo yenye mashaka?
Naona kuna viongozi, baadhi ya viongozi ambao bado wanaendelea kudidimiza wilaya ya Kyela, yaniweka hapa kama ni shamba la babu.
Viongozi wazingatie madaraka yao walionao kwa nafasi zao, ili waelewe mipaka yao, ili hatimaye na haki kwa watu wengine ziweze kupatikana.
Kama pesa zimefika, inatakiwa lengo ni kwamba zifanye kazi na ile na utaratibu uliokuwa umepangwa.
Hivi karibuni akiwa kwenye ziara mkoani Mbeya, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, wakati akizungumza na watumishi hao, alitishia kuvunja baraza la madiwani endapo kama hawatamaliza tofauti zao ambazo pia zinatajwa kufifisha maendeleo ya wilaya hiyo.